الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا تجد له وليا مرشدا. أشهد أن محمدا بلغ رسالة ونصح الأمة وكشف عنا الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Tumeamua kukutembeleeni kituoni kwenu hapa, kituo cha mabasi, kituo cha daladala cha mawasiliano. Tuna ujumbe ndio ambao umetusukuma tuje hapa. Tunalo lengo ndilo ambalo limetusukuma tukutembeleeni hapa. Lakini kabla ya kukuelezeni hasa jambo lililotupelekea tuje, pana haja tukajitambulishe. Mimi binafsi naitwa Al-Khidri Yusuf Seve, na shekhe hapa injinia kwenye kamera aitwa Abubakar. Tumekutembeleeni leo ikiwa ni tarehe mosi Februari 2021. Ujumbe tuliokuja nao ni hisba, ni ujumbe wa hisba. Nini maana ya hisba? Hisba ni neno la Kiarabu, maana yake majukumu. Hisba ni neno la Kiarabu, maana yake majukumu, kuwajibika kila mmoja. Tukizungumza swala la kuwajibika, ina maana kuna moja ya baadhi ya mambo mawili, au watu wameghafilika wakasahau majukumu yao, au watu wamekaa kiuzembe, majukumu yao wameyawacha kimakusudi kwa uzembe walionao. Hili ndilo lililotuleta hapa, liitwalo hisba. Jukumu ni lipi? Jukumu ni kila mmoja wetu kujua wajibu wake katika jamii. Ujumbe tuliokuja nao ni ujumbe wa kijamii zaidi kuliko kuwa wa kidini. Maana ukiniona naamini utanijudge au utakwenda kueleza kwamba wamekuja masheikh, ikaonekana kwamba ujumbe huu ni kwa Waislamu tu. Hapana, bali ujumbe wetu umekuja kijamii zaidi kuliko kidini. Tunakumbushana kwa majukumu ya kijamii tuliyojisahaulisha mimi na wewe, twakumbushana kwa majukumu ya kijamii tuliyoyapuuza mimi na wewe. Katika jamii wanakuweko watu wenye mahitaji maalum. Katika jamii wanakuweko watu wenye mahitaji maalum. Hivyo kutokana na hawa watu wenye mahitaji maalum kusahaulika ndani ya jamii, haki zao kusahaulika, na wao wenyewe kuto kuzitambua haki zao kwa wanajamii wenzao, ndio tukaona kwamba pana haja tusiishie misikitini, tukaona pana haja tusiishie katika jamii tulikotokea sisi, maana sisi tumetokea katika jamii fulani iliyokuwa siyo jamii ulikotokea wewe. Mimi ni Muislamu na wewe ni mtu wa dini nyingine, lakini watu hawa wenye mahitaji maalum ni wanajamii wenzetu. Yani mimi Muislamu nahusika na wewe uliyekuwa siye Muislamu wahusika. Hili ndilo ambalo limetuleta hapa, liitwalo hisba. Kina nani hasa ndiyo wenye mahitaji maalum katika jamii? Kuna aina kadhaa, tutaashiria baadhi tu, na mengine unaweza ukajazia mwenyewe. Watu wenye mahitaji maalum, mfano Maalum, mfano walemavu. Jamii tulionayo ina wale waliobahatika kuzaliwa wakiwa ni walemavu na wanaishi na ulemavu. Aina nyingine ya watu wenye mahitaji maalum, wajane, kina mama wanaotelekezwa. Wanamama wamekuwa ni wenye kutelekezwa, ni wahanga. Yatokeza bahati kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu moja ama nyingine, akajikuta mwanamama ana mtoto, ana watoto, lakini yakatokeza ya kutokeza. Mfano, kafa mmewe, bali wapo wengine ambao kwamba hawakufiwa na waume. Mfano, ametelekezwa na mmoja wa wanaume aliyemtia mimba. Aina nyingine ya watu wenye mahitaji maalum, vikongwe, watu wenye umri uliopindukia. Watu wenye umri uliopindukia hawa nao ni moja ya kundi katika jamii lenye mahitaji maalum. Ndio maana tukaona kwamba pana haja tukakumbushana. Hivyo popote utapokuwa ukituona, tutakuwa tukikaa na watu wenye eneo husika, kama hapa dakika karibu 25 30, halafu tunang'oa nanga kuelekea sehemu nyingine, au tukarudi kambini kwetu sehemu tulikotokea. Takriban mwaka wa 15 huu tumo katika shughuli za kujitolea. Tumekuwa mara kwa mara tukitembelea shuleni, mashuleni kwenda kutanabahishana na kukumbushana majukumu yetu kwa Mola wetu na majukumu yetu kwa viumbe wenzetu. Hivyo katika jamii ya wanafunzi ndiko ambako tumezoeleka sana, ama kwa barabarani kama mnavyotuona hivi, masokoni, stendi za daladala, stendi za mabasi. Ndio tumeanza mwaka huu, ndio tumeanza Januari iliyopita jana. Kitu kilichotusukuma kuyafanya haya ni wajibu wetu wa kidini. Dini yetu yasema almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu. Hivyo tumekujia wewe Muislamu kuja kukukumbusha majukumu yako ya kijamii kwa watu wenye mahitaji maalum, kwamba uyasimamie, uishi nao kwa wema, wapate kuelewa kwamba na wao ni part of the society. Hili ndilo ambalo limetuleta. Jukumu la kidini limepelekea tukujie na ujumbe wa kijamii tofauti na ilivyozoeleka. Maana imezoeleka sana, yeyote anayejitosa barabarani huwa amejitosa kwa kuwa tu aleta habari za imani. Ndiyo, hii ni moja ya pati ya habari ya imani, ingawa siyo dini kihivyo. Maana tukisema ni dini kihivyo, aliyekuwa siye Muislamu anaweza akahisi kwamba yeye hahusiki kwa kuwa tu ameniona mimi ni Muislamu. Lililotuleta ni majukumu ya kijamii. Nini hukumu ya hisbah? Nini hukumu ya mahukumu ya kijamii? Hukumu ya majukumu ya kijamii ina ulazima, inalazimika muda gani? Ikiwa majukumu ya kijamii yatapuuzwa na watu wakawatendea wenye mahitaji maalum, wakawatendea yale ambayo kwamba hawapo tayari kutendewa wao, Tayari hapa Hisbah watu walazimika kuisimamia. Mtume wetu aagiza asema, kuwa tayari kumfanyia mwenzako lile ambalo upo tayari ufanyiwe wewe, na usije ukamfanyia mwenzako katu lile usilokuwa tayari kufanyiwa wewe. Lakini hawa wenye mahitaji maalum tuliowaashiria, nani anayesahau wanayofanyiwa hivi leo? Hivyo tukajikuta wajibu wetu wa kijamii, maana Mtume amesema man raa minkum munkaran, yeyote kati yenu atakayeliona baya, falyughayiruhu biyadi, hilo baya alibadilishe kwa mkono wake. Fa ilam yastati, ikiwa hawezi kulibadilisha kwa mkono, basi na alibadilishe kwa ulimi wake. Fa ilam yastati fa biqalbi wa dhalika adhafu liman, na ikiwa hatoweza kulibadilisha si kwa mkono si kwa ulimi, basi japo moyoni na achukie. Lakini hili ni daraja la chini kabisa la kuwa na imani. Hivi mimi na wewe, kwa nini turidhie tuishi na raha, turidhie tuishi na maisha, tuishi maisha ya utulivu, na hali ya kuwa tunao majirani wenye mahitaji maalum? Tunakualika wewe, ikiwa imetokeza ndani ya jamii yako, mtaani kwako, kituoni kwako, kazini kwako, kuna mmoja kati ya watu wenye mahitaji maalum, basi tunaomba wewe hatua ya mwanzo kuifanya, fanye kuwa wewe uko jirani na yeye, ili apate kujihisi kwamba hakutengwa, hakuwa muhanga wa kupata unyanyapaa. Maana hali aliyonayo inamfanya kuwa ni mwenye mahitaji maalum ni hali inaweza ikamtokeza mmoja wetu hata baada ya kuzaliwa kwake akawa amejikuta kama nilivyo hivi. Kila mmoja linaweza likamtokea hali ya kumfanya awe ni katika kundi la wenye mahitaji maalum. Tutambue watu wenye mahitaji maalum hawakuchagua hali walionayo, la hasha, ila aliyewaumba yeye ndiye aliyeamua wajikute na hali hiyo walionayo. Tumezungumzia hukumu ya hisbah kwa wanajamii. Haraka haraka ukielewa tulichokieleza, unaweza ukahisi sio wajibu kwako kulisimamia hili la majukumu ya kijamii. Ndiyo, yawezekana ukalihisi hilo, maana wewe hukuzaliwapo na mlemavu, au wewe hukumzaapo mlemavu, au wewe katika maisha yako umefikia umri huo hujapatapo kuishi hata na jirani mlemavu. Ikiwa hukuishipo na mtu mwenye mahitaji maalum katika kundi la walemavu, tambua wapo watu wenye mahitaji maalum waliokuwa sio walemavu. Tumeashiria wajane. Tukizungumzia wajane hatukuwasahau mayatima. Hawa ni watu wenye mahitaji maalum. Haya makundi ni katika makundi yaliyosahaulika ndani ya jamii. Ndio maana tukajitosa barabarani, ndio maana tukakutembelea kituoni kwako hapa kuja kukukumbusha, ikiwa kweli wewe ni mmoja wa wanaoyasimamia majukumu ya kijamii kwa watu wenye mahitaji maalum, Kushajihisha na kukuhimiza kwamba usikubali kuacha hali hiyo, endelea kuyasimamia majukumu haya. Jamii yenyewe itakulipa kwa njia moja ama nyingine. Aliyekuumba atakulipa kwa njia moja ama nyingine. Na ukiwa wewe ni katika watu ambao kwamba wameyasahau majukumu ya kijamii, tambua kwamba wewe tumekujia ili kukutanabahisha na kukuomba kwamba kuna haja ukalisimamia jukumu hili la kijamii. Hivyo kuja kwetu hapa, lengo letu kuu ndio hilo, kwa kuhimiza. Hivyo kuanzia leo hii, jitahidi kadri ya uwezo wako. Ukitoka hapa, anza kuyasimamia majukumu yako ya kijamii. Yasimamia majukumu yako ya kijamii vilivyo, na uwahimize watu wengine kufanya hivyo, maana tukifanya hivyo sote katika jamii hii watatuelewa hawa wenye mahitaji maalum, watatambua kwamba na sisi tunawajali. Sisi sio katika watu wenye kuwanyanyapaa. Hili ndilo ambalo kwamba limetusukuma tuje tukulinganie kukufuata huku uliko. Lengo kuu si jengine zaidi ya hilo. Tunaingia katika hatua. Hatua tunayoingia ni kukuomba kwamba ikiwa wamjua yeyote mwenye mahitaji maalum miongoni mwa wale tuliowataja na wale ambao hatukuwataja tumewaashiria, basi fanya, unda mbinu za kumjuza huyu muhusika mwenye mahitaji maalum apate kuzielewa kwa uchache japo haki zake. Akizielewa haki zake, ingia katika hatua ya pili, umjuze ni jinsi gani anaweza kazifikia haki hizo. Bila shaka haki hizo azifikie na azidai kwa wema. Kwa wema. Ina maana jambo lililotuleta hapa sisi ni kuhimiza wema tu. Leo hatukukujia kukuomba kwamba uachane na imani yako, pamoja na kwamba sisi hatuna imani yako, bali tunakuomba uwe na roho na moyo wa kiutu tu, uwajali watu wenye mahitaji maalum. Hili ndilo ambalo kwamba limetuleta hapa. Hivyo uwe ni Muislamu, bila shaka mimi ni Muislamu mwenzako kama unavyoniona, nimekujia wewe. Na ukiwa wewe siye Muislamu, usije ukafikiria kwamba ujumbe huu haukuhusu. Kiukweli ujumbe ni wako wewe, maana wewe ni mwanajamii, na lililotuleta hapa tumo katika kuwahimiza wanajamii wapate kuwajali watu wenye mahitaji maalum. Na waashiria watu wenye mahitaji maalum haraka haraka. Nasema walemavu, wajane, mayatima na watu wenye umri mkubwa waliopindukia miaka 80, waliopindukia miaka 70, wanahitaji sisi kuwashirikisha, wanahitaji sisi kuwajali, ili wapate kuelewa kwamba na sisi twajua kwamba na wao ni part ya society. Hivi kama leo mimi sikumjali kwa kuwa nina nguvu zangu hizi, na mimi nitambue kwamba itakuja siku Ninaweza nikajikuta kama sikufa, ninaweza nikajikuta nimeingia katika kundi la watu wenye mahitaji maalum. Nani kati yetu atakayenieleza kwamba haelekei uzeeni? Nani atakayesema kwamba yeye haelekei uzeeni? Na maadamu haelekea uzeeni, kumbe yeye yumo mbioni, anaelekea hema la watu wenye mahitaji maalum. Hivyo tunavyoanza kuhimiza majukumu ya kijamii, lengo letu ni kwamba ukiwa mzee ujikute jamii na kujali. Ama sote tulioko hapa ni walemavu watarajiwa. Ni kweli wapo baadhi ya wale waliobahatika wakazaliwa na wakaishi na ulemavu, na kuna wengine wameingia kwenye hali ya ulemavu baada ya kuzaliwa, baada ya kuwa watu wazima. Kumbe sasa sote ni walemavu watarajiwa. Ndio maana tukaja hapa kukuhimiza kwamba hawa walemavu ambao ni walemavu tayari tuwajali, maana na sisi ni walemavu watarajiwa. Sio leo ni kesho, sio kesho ni mwakani. Hili ndilo ambalo limetuleta hapa. Nani kati yetu atakayetueleza kwamba dini yake imelikataza hili tunalolifanya hapa? Uwe ni Muislamu au uwe mtu wa dini nyingine au usiwe na dini kabisa, swala la kuwajali watu wenye mahitaji maalum katika jamii yetu ni jukumu la kila mmoja. Na madamu jukumu hili limedhihirika wazi katika jamii kwamba limepuuzwa au limesahaulika, pana ulazima mimi na wewe tulisimamie. Dakika zimebaki chache. Hatukuja ili tukae hapa, hapana. Tumekuja kwa dakika kadhaa tukufikishie ujumbe, alafu tuende zetu. Tunaamini na wewe pia si mkaazi wa hapa, umekuja upande gari uelekee uendako. Tunalokuomba ni moja, ujumbe huu kamfikishie yeyote ambaye hatupo pamoja naye hapa. Mweleze kwamba kuna watu wenye mahitaji maalumu ndani ya jamii. Kuna haja sisi tukawajali, maana na sisi sio ajabu kesho, kesho kutwa tukajikuta ni miongoni mwa wale wenye mahitaji maalum. Je, tutafurahi ikiwa wanajamii wasiokuwa na mahitaji maalum tutafurahi watutenge? Jawabu ni hapana. Kumbe kuna ulazima na wewe ukaenda ukalisimamia hili. Hivyo tunakuaga, tunakuombeni mubaki na salamu na amani ya yule aliyetuomba, aliyetuumba, na yeye ni mwema kama kawaida yake ilivyo. Atakuacheni na amani mpaka mtarudi maeneo mlikotoka. Mimi naitwa Al-Khidri Yusuf Sebe na injinia kwenye kamera ni Sheikh Abubakar. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.